Mungu ametenda nini kwako?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Itikia basi. Wangapi wameshachoka?
Bwana Yesu asifiwe tena. Na amani.
Wangapi?
Na amani. Nina furaha ya pekee kabisa. Sijui hata nimwambie Mungu nini. Si kuamini, si kutegemea.
Hukuamini wala hujategemea.
Ndiyo.
Bwana amefanya nini? Usilie. Nakwambia hivi, kuna machozi yatashuka, sio machozi ya maumivu, ni machozi ya furaha. Sema basi amina kama unanielewa. Yaani hata kama unapita wapi, kuna siku na utasimama hapa, utasikia machozi yanashuka. Alafu yale machozi sio ya maumivu, ya furaha. Mungu ametenda nini mwanangu?
Mungu ametenda. Na pia ningependa kumshukuru mamangu kipenzi.
Mamako kipenzi ni nani?
Naomba asimame.
Simama mama kipenzi. Huyu ni mamako kipenzi.
Ndiyo.
Neema. Wow. Huyu ndiye ametendewa kupitia simu. Alinifuatilia kwa YouTube, roho ya kukata tamaa, kujua ikaisha. Unalia. Kunalia. Unalia.
Mtumishi, kuna siku ulisema tuandike hitaji moja. Kuna babangu ambaye anatusaidia. Alikuwa anaumwa.
Nilisema andikeni hitaji moja.
Kwa imani nikaandika, nikasema ndio, nikamwambia Mungu naomba mponye babangu Joshua.
Ukaandika hilo hitaji.
Ni kweli aliandikiwa kila Jumatatu na kila Alhamisi anaenda hospitali.
Anaenda hospitalini.
Alilishwa sumu. Kwa ile sumu ikaleta shida. Miguu ikawa imevimba, mwili ukawa umevimba. Ilikuwa inaniumiza mimi.
Oh.
Lakini baadaye nilipokuja hapa nikamwambia Mungu unatenda kama ulivyotenda kwenye maisha yangu na kwa wadogo.
Unatenda kama ulivyotenda kwenye maisha yangu, hata kwa baba yangu utafanya.
Na yeye utafanya. Siku ile nilipotoka hapa hivi nikawa naimba Yesu ni fimbo tembelea, nikaa na furaha. Mtumishi wa amini, jana Alhamisi alienda kliniki. Alipimwa na daktari akaambiwa sumu imepungua.
Imepungua, ninatamka ikaishe kabisa.
Amen.
Ongeza makofi, sema leo mateso yaishe kabisa. Angalia watu wenye imani, kwa imani tu alidaka. Wangapi wanaamini kule walikotoka mambo yanatokea? Guse mwenzako mwambie kule ulikotoka mambo yatatokea. Mwambie acha mashaka.
Acha mashaka.
Sumu ilikuwa ni 300 mpaka daktari akasema mtu mwenye sumu 300 apone. Yaani alikuwa anampa tu imani fulani. Lakini jana alikuwa mpima sumu iko 83. Kwa hiyo ni jambo la ndio.
Kutoka 300 inazidi kutoka na kutamkia kila tatizo leo limeshushwa mpaka chini.
Ndio. Amina.
Angalia mtu amekaa pee. Naitamkia nguvu kwenye hicho kitanda chako.
Amina.
Naagiza malaika wapite chumbani kwako.
Amen.
Njoo.
Kwa hiyo namshukuru mtumishi pia ameandikiwa kwamba kila Alhamisi atakuwa anaenda hospitali, sio kila Jumatatu tena, ni kila Alhamisi.
Ameendelea kuwa mzima.
Yuko vizuri, anatembea leo ameniambia yuko
Na uliandika tu hitaji moja kama nilivyosema.
ndio, ndio.
Kwa imani anakushukuru. Tuendelee. Haikuwa rasmi kwako, ilikuwa kwake.
Nilipokuja hapa ni yeye aliyenileta.
Yeye ndiye amekuleta.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaletana.
Yeye yani kila sehemu.
Mungu akubariki. Ukitendea unaunganisha na wengine. Sasa ajabu ukaja hata usitendewe, akatendewe yule uliyemleta. Bado ni baraka kwako. Sema basi amina kama unanielewa.
Amen. Nilikuwa kwenye kikundi.
Ulikuwa kwenye kikundi?
Ndio. Akaona nipigia simu. Madepo uko wapi? Nikamwambia mama anakuja. Akaniambia mimi naondoka. Sasa kuna roho iliyoniingia.
Roho ilikoingia.
Nisikia sauti inaniambia wewe unahangaika. Kila sehemu mnaambatana.
Unahangaika tu. Kila sehemu.
Si umwache aende. Mimi pale pale nikamwambia mama, nikwambie kitu, nenda tutaenda siku nyingine. Akaniambia umesemaje? Wewe mama nenda tutaenda siku nyingine. Akaniambia mimi nakusubiri. Fanya haraka, chukua toyo chapo uje tuondoke. Akaniuliza umevaa moja kwa zote? Nikamwambia napitia nyumbani. Pale pale nikasikia sauti ikaniambia acha ujinga.
Acha ujinga.
Naomba uunge moja kwa zote.
Unga moja kwa zote.
Ndio, pale pale nikamwambia mama naomba unisubirie nakuja. Nikaitisha mtu akatoka kwenye kikundi nikawaacha hapo, mimi nikawa nimekuja direct. Sasa tulipokuja tukafika hapa. Sasa mimi sijamwambia, maana sikutaka nimuumize moyo. Nasema hivi mama, kila sehemu anakoenda ananiita. Mbona ninapoenda sioni utofauti? Mimi nimechoka.
Kuna mahali ulikuwa unaenda.
Ndio.
Unaenda kuombewa.
Yaani yeye mama yangu kila sehemu atakapoenda, namshukuru Mungu hajai niacha. Ameniambia mwanangu twende, Mungu akatuonekanie.
Twende.
Ndio, yaani fika sehemu mtumishi mpaka nikachoka.
Ukachoka.
Ndio, mimi ni mzaliwa wa Kenya.
Kenya, wewe ni mzaliwa wa Kenya.
Ndio, nikawa nakusanya hela. Nasema Mungu simfunulie mama, kwa sababu kila ninachokusanya hela unamfunulia, ananiambia naomba hiyo hela ulete.
Sasa nikasema Mungu, nimechoka ya maisha. Haya maisha ya kudharaulika, nimechoka. Naondoka, sibebi mtoto yoyote.
Unaondoka Kenya.
Naondoka tu mimi naenda. Kama mimi ni wakufa, acha nikafie mbali.
Acha nikafe.
Lakini kama uliniandikia kuishi kwenye hili boma, Mungu naomba ukafanye njia pasipo na njia. Nikakaa mtumishi, yaani ni maumivu niliyoyabeba ndani ya moyo wangu kwa muda. Tumedharauliwa. Familia mume wangu inaonekana hawafai, sio mashemeji zangu. Mimi mwenyewe yani nile nikishapita sehemu sijafanya kitu lakini naambiwa nimefanya. Lakini nilipokuja hapo siku ya kwanza, leo ni siku ya tatu.
Siku ya kwanza, leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya tatu.
Ndio.
Bwana ametenda nini?
Kuna kitu nilikuwa namuomba Mungu. Najua kusema ukweli, ni mpenzi wa Mungu.
Sema ukweli. Ni mpenzi wa Mungu.
Nilikuwa sina viti.
Ulikuwa una viti?
Sina hata kitu.
Unakalia kikoda.
Yaani
Kila siku nasema anayekalia kikoda na umechekwa, natamka pokea viti. Pokea heshima kwenye nyumba. Sema basi amen. Aya, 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 fanya hivi leo naenda kununua TV ile kubwa na remote ya.
Nilikuwa sina viti.
Una viti.
Ndio. Hapo Mimi mbona katu kwa neema ya Mungu.
Unakalia nini mwanangu? Kwa neema ya Mungu tu.
Ndio.
Tende, tende.
Mtu akija namwambia karibu, napata karibu kumkaribisha ndani. Nampa ndoo kaa hapo.
Anakalia ndoo.
Maisha yanaenda.
Yanaenda. Mbona unavyochezewa? Mbona unavyochezewa?
Sasa Ijumaa nilipokuja, kuna mtu alikuwa anahama, anaenda huko mbugani huko.
Ulipokuja hapa.
Alikuwa ananunua kiwanja huko. Akaniita ni jirani yangu.
Baada ya kuja hapa, neema ikatokea.
Ndio. Ndio. Sasa mimi nilikuwa na 40,000.
40,000 tu.
Ndio, vita ilikuwa nauza 70. Nikamshirikisha mama yangu kwa sababu kile ninachokifanya huwa napenda nimshirikishe, niambia mama, hiki kitu ni kizuri, lakini niambia ni sawa. Naambia sawa, acha nifanye. Nikampeleka ule mama hiyo hela, kumbe kuna mtu alikuwa anataka kuniovertake.
Kukuovertake.
Ndio, akamwambia ule
Nakwambia nataka kukufuateki hata kuovertake. Nyota itang'aa alafu atakuheshimu. Maliza tuondoke, maliza tuondoke.
Alikuwa anatoa 80,000. Mimi nimempa ule mama 40,000. Mamangu akaja akaniambia, nikwambia kitu, changamkia fursa. Mamangu akarudi akamrudia ule mama, ukiona maadili haeleweki, naomba unirudie mimi. Kweli Mungu ni wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu.
Mamangu ana kichwa kigumu.
Ana kichwa kigumu.
Ana kichwa kigumu.
Wewe.
Lakini anayemweza ni yule pale. Ndiye nikawa namwambia baadaye hivi vitu vitaondoka. Niambia mimi sijui bana, utajua mwenyewe. Sasa tumeenda kwenye kikundi, nimepokea 50,000. Nikaja nikatoa 30,000, nikaenda nikamalizia. Jumamosi nikaleta viti,
Ukaleta viti,
nikaleta na sola.
Sola, ukaingiza juu ya paa.
Ndio. Ndio ya paa.
Nakwambia kuna vitu vitakuja kuonekana. Msiondoke, nataka nibariki. Njoo, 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 tunaondoka. Leo mmechelewa. Unaona sasa mnapochelewa kuanza ibada. Unaona kitu kama hicho. Njoo hapa niwabariki tuondoke. Jamani, mnabarikiwa na ushuhuda huu? Nataka muondoke bado. Nani mkoa Bwana ametenda vitu vikubwa.
Yaani Ni Bwana amenipa double double.
Double double.
Ndio.
Sola, viti, amani, upenyo, kwa yote imeng'aa.
Ndio. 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 Ndio.
Nani ametenda haya?
Ni Mungu.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake. Njoo mama kwa kifupi.